Ni Mungu. Anayetuwezesha wote ni Mungu. Nimemuona na nagundua Mungu anaweza kunyanyua watu. Ah, nampenda huyu Yesu. Haleluya. Yaani Mungu hawezi kutupa hivi. Atakubariki, atakuinua. Haleluya. Kwa sababu ya muda wangu, acha niache hizi zingine niende kwa haraka kwenye ninachotaka hapa. Na jambo lingine andika kwenye hii hapa, kwenye kila faida, kila kazi kuna faida. Kwenye kila kazi kuna faida. Kwenye kitabu cha Mithali 14:23. Hata katika kila kazi kuna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Wewe unapiga midomo tu, inaleta hasara. Mungu atusaidie sana. Sasa twende kwenye kanuni za mafanikio, nagusa tu kwa haraka. Kanuni za mafanikio kwa haraka. Nishazungumza, sitazungumza hata, nataka niende kwenye pointi moja tu hapa. Jambo la kwanza kwenye kanuni ya mafanikio, la kwanza ni maandalizi. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Lazima ujiandae. Kila anayejiandaa, kama ni kuoa, kama ni biashara. Tatizo wengi unakuta kama anafanya biashara hajafanya maandalizi ya kutosha. Lakini kufanya maandalizi ya kutosha utajikuta kufanikiwa. Na jambo la pili ni kuwaza mambo makubwa. Kuwaza mambo makubwa na kuanza kidogo kidogo. Kwenye ile Zakaria 4 mstari ule wa 10 inasema kwamba usidharau mwanzo wa mambo manyonge. Haleluya. Ukiwa na waza, mtu hawezi kuwa zaidi ya jinsi anavyowaza. Kwa hiyo kama unawaza umaskini, unawaza uko chini, wewe utabaki hivyo hivyo. Lakini kama unaanza kuwaza nitafanikiwa, inawezekana. Juzi nilimjengea mtoto wangu kitu kimoja. Alikuwa afanye vizuri shuleni. Alikuwa anapata namba za viatu. Namba ya mwisho alikuwa anapata ni 52. Mara ya mwisho nikamweka boarding, akapata hesabu 28. Nilipofika pale nikajua kama yuko boarding atafanya vizuri. Nilipoona yale matokeo siyamsemesha hata yeye. Mwalimu akamwambia huyu mtoto wako huyu ni Solena. Akamwambia Solena mtoto wako hajakuwa Solena. Solena atakuwa ni nyinyi walimu, lakini sio mtoto wangu. Mtoto wangu yuko vizuri. Nikamwambia nitamhamisha shule. Akamwambia nitamhamisha shule, kwenye hiyo shule atafanya vizuri. Nikamwambia atafanya vizuri. Nikamhamisha shule. Nakwambia juzi ameniletea matokeo kwamba amepata 100 100. Yule ambaye anaitwa Solena kapata 100 100. Na juzi kaandika barua kwamba anataka kuwa Tanzania 1. Kwani anaanza kuwaza na itakuwa hivyo kwa jina la Bwana. Itakuwa hivyo kwa jina la Bwana. Wewe unavyowaza, sio hivyo unaweza kuwaza makubwa. Hata biashara kama ni useme biashara yenyewe ni mbaya, lakini kama unauza mafungu tu kila siku, hata biashara yako itakuwa zaidi. Haleluya. Haleluya. Anasema daktari ambaye ni mzuri ni daktari anatibu magonjwa ya akili. Kwa hiyo akili yako kama ina shida ni tatizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanasafiri siku moja wagonjwa wa akili kwenye ndege. Alafu walikuwa wanasafiri kule, ikatokea kelele nyingi sana. Alafu rubani akamwambia mmoja wapo, hebu atulize. Kwa hiyo akawatuliza. Daktari anarudi anakuja kuta, mbona kuna ukimya sana kumetokea? Akauliza vipi? Akamwambia bwana, wale walikuwa wanasumbua wote nimewafungua dirisha nimewatupa nje. Kwa hiyo kukatokea ukimya. Kawatupa nje. Mwingine alikuwa yuko ametoroka kwenye chumba, ametoroka hospitali, akaenda akapanda kwenye mnara mrefu sana. Alipofika kule kwenye mnara akawa anasema niruke nisiruke. Wamama wanalia, oh, usiruke, niruke nisiruke, usiruke. Wakaambia usi fulani huyu, hebu muite daktari wako. Akamwita daktari wake. Akamwambia yuko fulani kule anataka kuruka kule. Akamwambia subiri, usio na shida. Akavaa zake ile koti lake na ile ya kupimia.